Na inakuwa hasara kubwa inapokuwa wanandoa ndo wanadharauliana hivyo. We nimekutoa kwenu, kilo zako sawa sawa na kuku wa grade kilo 40 tu, sasa hivi hapa unakula bure, umenenepa, hata una shukrani mwanamke wewe. Yaani unamwambia mke wako hana shukrani eti. Wewe unajua anakufanyia mangapi huyo? Unajua kama thamani yake ni kubwa huyo kiasi gani? Mtume anasema khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Huo ndo utulivu wako, hapo ndo sakina anapokuwepo. Lakini mtu anamdharau mkewe, anamwambia maneno ya aibu, na wanawake maskini wengine wanaona hapa ndo kuna maisha, nikiondoka hapa mimi nitaenda wapi? Maskini ya Mungu. Anaamua kukaa, sio kwa sababu anampenda sana huyu mume. Kuna wanawake wengine utaona wameolewa na watu wenye uwezo mkubwa, lakini kila kukicha anakonda, anakonda, sio anakonda nyoka, yeye mwenyewe unamuona kila wakati, una nini wewe? Jumba kubwa ili umepewa, gari kubwa hilo umepewa, life iko hivi. Kumbe hamjui kilichokuwa ndani, maneno anayoyapata kutoka kwa yule mtu na KIBRI anachokuwa nacho kwa sababu ya mali yake, ya uwezo wake, inamkondesha yule mtu. Maisha yako hivyo, ndugu zangu. Yule mtu anajiona ana elimu, basi mkewe hakusoma kitu, basi anamdharau. Wewe umesoma wapi? Kazi yako kukaanga maharagwe tu huko, kaa huko ukaange maharagwe, ulee watoto. Wakizungumza watu, wewe kaa kimya, huwezi hata ukatoa opinion yoyote mbele yangu. Anamtolea jicho kabisa. Dharau hizi zote ni katika KIBRI. Tawadha, hata kama umesoma jishushe, ili watu wengine nao wakupe heshima. Almuhallab alionekana mwanawe Muhallab, hawa ni katika wafalme waliokuwa wakitawala. Hasanul Malik ibn Dinar akamwona mtoto wake, naye alikuwa mfalme vile vile. Anasema fi jubbati khiz, kavaa joho lile la thamani, yatabakhtar, anakwenda ule mwendo wa gogi wa maringo. Akamwambia, ya Abdallah, inna Allaha yubghidhu mithla hadhihi almishya. Akasema wala tamshi fil ardi maraha, Mwenyezi Mungu hapendi mfano wa mwendo huo, usiende mwendo huo. Yule akageuka hivi akamwambia, ataarifuni alam taarifni, wewe unaniambia nini? Kwani hunijui wewe? Yani kafikiri kama labda huyu hajajua mimi ni nani. Mimi ni mfalme, mimi nina mwendo wangu, yaani mfalme ana mwendo wake, na hii ni kama ni haki yangu. Awalam taarifni, anamwambia Malik ibn Dinar, hujanitambua nini wewe? Unaniambia Mungu hapendi mwendo huu, hunijui mimi? Akamwambia bala, nakujua, nimekujua, nakupa tu nasaha na nakujua vizuri sana. Nakujuaje? Akasema awaluka nutfatun qadhira, ninavyokujua wewe mwanzo wako ni tone la manii chafu, wa akhiruka jifatun, na mwisho wake ni jifa, yani mzoga, adhira au madhira, yani mzoga unaonuka. Maana kama utakufa wewe uachwe hapo nje kwa muda tu, mtaa mzima utakuwa haukaliki tena. Kwa hiyo awaluka nutfatun qadhira, akhiruka jifatun madhira, wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, na wewe baina ya kuzaliwa mpaka kufa katika uhai wako huwa unabeba uchafu, unatembea, lakini fi jasadika daurat miyah, mwili wako una daurat miyah, kuna toilet humo, kuna mathana imebeba mikojo humo, kuna wewe unatembea nazo, wewe ndo wewe nakujua hivyo. Yule akatikisa kichwa akasema, wallahi laqad araftani, wallahi umenijua au umenijua kabisa. Hivyo ndivyo alivyo mwanadamu. Sasa unapokuwa unajua wewe ni huyu, ile KIBRI inavunjika, inatoka. Ukijua asili yako unatoka wapi, unajitambua vizuri, unaona kile KIBRI kinaanza kufutika ukizisoma aya za Allah. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kwamba imepita wakati hukuwa chochote wewe.
Ukijua kwamba asluka ant turabun tudasu bil aqdam, matirio yako wewe ni mchanga ambao unakanyagwa kwa miguu. Ukijua hivyo min turab, zisome hizo aya. Kwa hiyo ukija ukizisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazokujulisha wewe asili yako ni nani, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazokueleza wewe ni nani, na ukasoma historia na qasas za hawa watu waliokuwa mutakabbirin, lakini wakawa ni wenye kutolewa darsa kama hizi, wakafahamu wao ni nani, wakajitambua. Basi ni moja katika njia za kufuta tabia za kiburi. Ukimsoma mtume wako, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipofika Madina alifanya kazi. Wakati wa Khandaq alichimba Khandaq pamoja na masahaba, yani hakuwa yatamayaz baina ashabi kwamba mimi ndio bosi wenu, nyinyi fanyeni kazi, mimi nimelala pale. Yani akisema wanafanya jambo na yeye anawajoin Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata walipokwenda katika vita vya Badr, Waislamu walikuwa 314 au 318 au 317 kama katika riwaya ilivyokuja. Walikuwa wana farasi wawili tu, watu 310 na vipando vingine kama ngamia 70, havitoshi. Fakanu yatanawabuna ala ba'irin wahidin thalathatu nafar, watu watatu wanakwenda kwa niaba, anapanda huyo anashuka, anapanda huyo anashuka, anapanda huyo anashuka. Na Mtume naye akawa na wenzake wawili, Ali ibn Abi Talib na Abu Lubaba, au katika riwaya Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Watu watatu hawa pamoja na Mtume wote wanapanda kipando kimoja, mpaka wale wawili wakamwambia Rasulullah, irkab anta wa namshi nahnu, tumekupa sisi ofa, we panda, sisi tutakwenda kwa miguu. Mtume akamwambia la lastuma bi aqwa minni, nyi hamna nguvu kuniliko, walastu aghna min al-ajri ankum, wala sijatosheka na thawabu eti ndio niache. Dauni amshi, niacheni na mimi nitembee. Inna kulla khatwatin fi sabilillahi daraja, kila hatua napanda daraja. Hakukubali Mtume. Wao wamemwambia special huu ngamia panda wewe ya Rasulullah, sisi tutakwenda kwa Mtume. Akasema la, mtakwenda na mimi, ile ile mbinu iliyopangwa kwa kila mmoja, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Mtume naye akapanda na wenzake. Angalia tawadhu, ni nani kama Mtume Muhammad, ashrafu khalqillah, lakini yatawadha. Anafika pahali Abdullah ibn Mas'ud wanaenda kumzuru Mtume, wanaona amelala kwenye kijamvi, waqad tabaa baina jambaihi, na kimetoa ramani katika mwili wake, yani amelala mpaka kile kijamvi kimeacha alama katika mwili wa Mtume. Wale masahaba hawakuweza kutahamal, wakalia. Wanaambia mnalia nini? Nasema tunalia Rasulullah, Kisra na Kaisar wafalme wao huko yatanahamun, wanapata neema kubwa kubwa, wanakaa katika majumba makubwa makubwa. Wewe Mtume wa Allah unalala katika kijamvi? Mtume akatabasamu akamwambia, ndiyo, mali walidunia innama mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla tahta dhalli shajara thumma raha wa tarakaha, mimi na hii dunia ni kama mgeni tu. Ala tardha an takuna lahum dunya wa lana al-akhirah, hii dunia ni masaa tu, tutaondoka, tuko transit hapa. Yote alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajali, ana tawadhu. Hizi zote zinaondoa KIBRI. Lakini ikiwa hamu yako ni dunia, wallahi utakuja kumuua baba yako kwa sababu unataka urithi mapema, unachelewa. Wapo wazee wanapigwa nyundo na watoto wao, akina mama wengine wanapotea kwa sababu walikuwa na mali, wanatafutwa baada ya muda, unasikia akatiwa kwenye karo ya maji machafu. Mtoto anaona baba anaishi tu huyu, sisi kutumia hizi pesa ni yeye kufa, na kufa hafi, ana roho ya paka huyu. Wanamtwanga nyundo, wanamuua kwa sababu wanataka dunia, wanataka mali watumie. Kwa hiyo tujitupe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu amepata neema katika neema tulizozitaja, ajishushe, azione si chochote, dunia iwe mikononi mwake, kama walivyokuwa wakiomba salafu salih, Allahumma ja'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ijalie dunia iwe mikononi mwetu, usijalie dunia kuwa katika nyoyo zetu, kwa sababu ikiwa mikononi mwetu, ikifika siku ya kuondoka tunaiacha tu, tunaondoka.
Lakini ikiwa katika nyoyo zetu itakuwa shida kutoa, ndo pale kila kitu kitaparaganyika. Namwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlas, atuondolee KIBRI katika nyoyo zetu, atusafishe na vitu vibaya ambavyo tunavifanya, atusamehe makosa yetu, atujalie ikhlas katika ibada na da'wa. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa.